Baada ya Harmonize kuweza kutueleza ya kwamba Ushamba ndio ngoma ya mwezi wa 11 na ndio ngoma pekee inayopendwa hapa kibongobongo. Yote ni baada ya kuona kwamba zile tuzo za Grammy basi kule Diamond Platnumz na wale wengine ambao walitajwa kule walipendekezwa kutokea, na tukaona kwamba mapendekezo yameenda kwa mtu kama Burna Boy. Basi ameamua kufunguka na kujitamba na kusema ya kwamba kitu chenye uhalisia, kitu chenye ukweli, ubunifu uliokamilika basi huwa unapimwa kinamna hiyo hapo kwa vitu vichache vichache tu. Na akasema kabisa ya kwamba aisee, katika ngoma ambayo yeye ameona kwamba mwezi wa 11 ndio ngoma imesumbua ni Ushamba. Unaona, ameandika hayo katika akaunti yake ya IG, huku location ikiwa inasomea maeneo ya Lindi kule Tanzania, umuhumu tulipo hapa Bongo. Ameandika haya hapa na kunukulia, alafu niendelee kutiririkia nikueleze hivi. Harmonize yuko serious, ina maana hajaona ngoma ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz, hajaona ngoma ya Nandy pamoja na Alikiba, hajaona ngoma ya Mbosso ile Fall, hajaona Rayvanny pamoja na Zuchu, hajaona Lavalava Ipekeche. Si ni kwamba tunataka tujue kwa nini kazungumza kwamba Ushamba ni ngoma ya mwezi huu na ndio ngoma ambayo ni kubwa kuliko ngoma zingine. Ameandika haya hapa na kunukulia: for this November there is no biggest song more than Ushamba, tusidanganyane. I wanted to drop another one but no, no, I can't waste my energy for no reason. Alafu akaweka vimoji vya bendera akasema remix tomorrow pamoja na Naira Marley. Unaona? Alafu akasema hashtag Ushamba live tarehe 28 mwezi wa 11. Harmonize vipi? Kulikoni? Hatukuelewi bro. Kwa nini unasema kwamba Ushamba ndio ngoma mwezi wa 11 na kati sisi tumeona ngoma nyingi zimetoka, watu wanazikubali, wanasema yeah, this is the hit song. Hii ni ngoma ya kwenda, ni ngoma la mwaka. Lakini kwa nini kuna mambo ambayo hayajakaa ile mkao nini jinsi ambavyo yanatakiwa yakae? Ndio maana unavyotuzingua basi na sisi tunashindwa kuelewa. Lakini kazi yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, tunataka tuone mambo mengi ambayo yana mafanikio kwenye industry ya music. Harmonize kaanza hivyo, kakubali Ushamba kama ngoma yake ya mwaka 2011. Tusijisaulishe jinsi ambavyo Chibaba aliweza kutuonyesha ile tuzo kwamba Harmonize ndiye moja pia kati ya mwanamuziki ambaye anatakiwa kupokea tuzo bora ya mwaka katika wimbo. Basi akatolea uno na akazidi kuongea kwamba yeye hajaona msanii zaidi ya Harmonize. Tumezoea Chibaba huwa anazungumza sana na huwa anapondea sana Saidi B. Lakini sasa kuhusu hili la Harmonize mwenyewe kujipigia debe na kujikubali, yani unaambiwa jisifu kabla hujasifiwa. Ndio hii ya Harmonize kwamba hakuna ngoma kali zaidi ya Ushamba. Kama katupia madongo, maana amezungumza siku ya jana na tunajua kabisa kwamba ngoma ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz ni audio tu, lakini inakimbiza kwa siku moja imekuwa ina viewers zaidi ya milioni 1. Vipi sasa Harmonize, kwa nini unatuambia kwamba Ushamba ndio ngoma ya mwaka? Vigezo ni vipi? Maybe ni vile ambavyo inakubalika kitaani, au ni kipi kingine ambacho wewe umeamua kukitumia kuonyesha kwamba ni ngoma la mwaka na hamna ngoma kali na ngoma ambayo ni kubwa kama Ushamba? E bana, wewe unaweza ukatujibia pia, lakini ukatisha ukasema hivi aliyozungumza Harmonize ni ukweli ama anatunyapia nyapia tu na kutufokea. Mimi ni Tatina wako ni anacho muhimu na subscribe channel yetu YouTube na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.